Swala la ufisadi limekuwa vinywani mwa Wakenya wengi huku kashfa zikizidi kuripotiwa kila uchao. Ndiposa viongozi tofauti akiwemo Rais mstaafu Daniel Arap Moi wamelijumukia swala hilo la kukithiri kwa ufisadi serikalini.
Kunga kama umeitwa umefanya corruption, umekuwa mwizi. Na tukijitunza na kuonyesha mfano mwema, mambo haya yote mabaya yatapotea.
Nao viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wameitaka serikali ya Jubilee kuimarisha vita dhidi ya ufisadi.
Hii ni serikali ya wezi. Tunawatolea tahadhari ya kwamba raundi hii tutajipanga.
Walimu wanateseka, wengine wanateseka, bei ya bidhaa imeharibika. Tunaishi maisha ya kipimo. Ukienda kwa duka ukitaka mafuta ya kupika, unaambiwa unataka kijiko ndogo ama big tablespoon.
Kule Murang'a, mbunge wa Kandara Alice Wahome amewataka wote waliohusika na sakata ya NYS kubeba misalaba yao.
As the Member of Parliament for Kandara, I want to call upon the EACC and the Investigations Department through the director to complete this. And this is something they can do within 2 weeks and release the project, because we already budgeted for these projects and for the program of the NYS.
Kwa mujibu wake, shirika la NYS limewasaidia vijana wengi, ndiposa ni muhimu kuwatenga wafisadi kutoka kwalo, kwani NYS halina doa. Alex Kiarie, QTV.